Bwana Mchome.
Oya oya.
Uko vizuri?
Bana niko poa.
Mzee baba.
Na
Bana kwanza bana ile content yako imetembea kinoma. Wewe una roho mbaya sana.
ya Chama kuumia. Mimi nimefurahi.
Unafurahi nini Chama kuumia?
Kwa sababu kwanza Chama kwa anapenda kujiamulia mambo. Yaani kwamba Simba ichezi bila yeye. Yeye ndio kila kitu. Yalipokuja swala la Simba iko mabegani mwake na tumeambiwa katika Biblia amelaaniwa yule anayemtegemea binadamu mwenzake, amelaaniwa. Sasa kwa nini sisi tuishi kwa kumtegemea yeye? Kwamba maisha yetu bila yeye hayawezekani. Kwa mimi alivyoumia kwanza nimefurahi. Kwanza tunawapa nafasi na wengine kuwa man of the match. Unaelewa? Unajua Simba kuna watu walikuwa wanafanya vizuri lakini man of the match anapewa yeye. Hadi kaeneza man of the match 5. Alikuwa anaenda kuigawa timu kwa sisi ambao tuna vision. Umeelewa? Kwa hiyo nilikuwa naomba Mungu, Mungu nibariki. Nilikuwa naomba dua Chama aumie.
Sasa chama lako sasa Kama chama lako anakuwa MVP au anakuwa anafunga magoli, man of the match kwenye mechi nyingi sana.
Aumie.
Ndio sitakuwa muombe sasa.
Ngoja nikupe mfano mmoja. Pep Guardiola aliwahi kumtoaga Haaland kwa kufunga sio magoli 4 sio 5 kwenye UEFA. Akagoma asifikie rekodi ya Messi. Watu wakamuuliza kwa nini, akaambia ataanza kujiona ni star. Nalinda kiwango chake. Kwa hiyo kumkataa mtu sio kwamba umpendi, ni kwa maslahi mapana ya klabu. Unajua Clatous Chota Chama anapenda sana kujiamulia mambo. Jana bila Mpanzu kuvunja ile kanuni ya 14 kuingilia mpira kwenye pigo la penalti. Wallahi tulikuwa tumekosa, tumetoka sare.
Tumetoka sare.
Chama kwa amekosa penalti kwa ajili gani? Ya kujiamulia mambo. Wewe mtu kama wewe kwa nini usifurahi akiumia? Mimi kiukweli nimefurahi. Penalti watapiga watu wengine na man of the match wataibuka wengine. Timu itaendelea kuwa na supportive, timu itaendelea kuwa na muungano. Chama kwa anaenda kuigawa Simba, unajua watu hawajui mpira, lakini mimi kwangu kuumia kwa Chama natamani hata angeumia hadi msimu huu kaisha.
Asiingie kabisa.
Asiingie, akae tu nje ili wakina Loemba waonekane. Mwanangu Loemba hana goli. Loemba yule hana goli. Kwa nini? Kila kitu ameachiwa Chama, Chama ndo ana Mchezaji wa tajiri hana goli kwa ajili ya Chama.
Mchezaji wa tajiri.
Kila kitu anaamua yeye, Chama yeye ndo kila kitu. Yeye mpira anakuambia leta hapa. Yaani yeye kaa kocha uwanjani Chama.
Lakini unamkubali.
Sio kama simkatai, ila namkubali kidogo. Shida anapenda kujiamulia mambo.
Anajiamulia.
Anajiamulia mno.
Bwana, race za ubingwa unazionaje? Shughuli Kwenye hizo mbili mnatoboa?
Race za ubingwa bana. Simba.
Mimi si gap mbili na nini na Yanga kama kila mtu akishinda zake.
Mwanangu, ngoja nikwambie kitu kimoja. Kama alama mbili angekuwa nazo Simba, ningesema Yanga bingwa. Kama hizi alama mbili alizonazo Yanga tungekuwa nazo sisi Simba, ningesema Yanga bingwa kwa sababu wachezaji si hawana consistency. Lakini shida kwamba Yanga ndo anazo hizo mbili.
Ndio kivumbi hapo.
Kivumbi kumvua. Yaani Yanga akiwa na alama mbili ni ngumu kuliko Simba akiwa na alama 10.
Kwa nini nyinyi?
Kwa sababu unajua Yanga, si unasikia GSM amekuja ametoa bonus za CAF Champions League kwenye NBC. Kwa maana tayari Yanga wana watu wa hamasa. Unajua bonus ya CAF Champions League ni kuanzia 250 milioni kwenda huko.
Kupanda juu.
Kupanda juu. Sasa naambia mechi ya Namungo 250, sijui mje mcheze na TRA 250, afu zote mtazichukua mwisho wa msimu. Unaona aina ya hamasa waliopewa. Endapo kama Yanga atakuwa bingwa. Kwa hiyo Yanga kumvua hizo alama mbili ni kazi. Yeah.
Mchome, ukitazama ligi ya msimu huu, sitaki kusema zile timu ndogo ndogo, lakini zile timu ambazo za daraja la kati kama Dodoma na timu nyingine Coast wanakuja kucheza na Yanga na Simba, shughuli inakuwa ni pevu. Nini kimebadilika sana msimu huu?
Kwanza
Alafu uunganishe pia na magoli kwa sababu msimu huu sio goli la Chama tu, yako magoli mengi bora ambayo pia
Kwanza inabidi tumpongeze kwanza rais wa TFF Wallace Karia. Amefanya kazi bora na iliyotukuka na inayoonekana, kwa sababu Wallace Karia kafungua masoko. Umeelewa? Baada ya kufungua masoko, wawekezaji wameingia, ligi imekuwa ina hela. Unajua ligi ikiwa ina hela, wachezaji wanalipwa stahiki zao kwa wakati. Unajua sasa hivi hamna malalamiko ya posho wala mishahara. Ina maana ni kazi nzuri iliyofanywa na rais wa TFF. Kwanza tumpongeze. Umeelewa vizuri? Kupitia ule uwekezaji aliofanya kwenye ligi kwa kufungua milango ya wawekezaji mbalimbali kuja kuifadhili ligi yetu. Unaona tumekuwa tunapata wachezaji wenye viwango vikubwa. Sio Simba na Yanga, hata vilabu vingine Azam, Singida wana uwezo wa kumsajili mchezaji na kumlipa mishahara mizuri.
Kwa hiyo before tujawapongeza hivi vilabu vya standard ya kati, tumpongeze kwanza Wallace Karia kwa kazi nzuri aliyofanya na iliyotukuka, kwa sababu mwanangu sasa hivi ukiangalia goli la Paul Peter hatari hilo hapo. Ukiangalia Dodoma anamfunga Yanga. Unaweza kutafuta rekodi ya mara ya mwisho Dodoma kumfunga Yanga ilikuwa lini?
TRA pia wa moto.
TRA anampiga Singida nje ndani. Kwa hiyo unakuja kugundua ule uwekezaji uliofanywa na Rais Wallace Karia matunda yake ndiyo haya. Yeah.
Unamwonaje yule mtoto Allan Okello?
Starboy
Kwa sababu kwa nikiunganisha hapo, kama nadhani msimu mwanzoni mwanzoni, nani Pacome amekuwa top top top. Saizi kidogo Pacome kama anataka kutoka kwenye vinywa vya watu.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Pacome, kinachosababisha Pacome ionekane kama atoka kwenye vinywa vya watu, Pacome sio mbinafsi. Yaani Pacome hayuko pale Yanga kuipigania jina lake. Pacome yuko pale Yanga kuipigania Yanga. Unajua kuna baadhi ya pasi ya Allan Okello anafunga, Pacome ndo ana assist au pre-assist inatoka kwa Pacome. Kwa unakuja kugundua kwamba Pacome halifanyi lile kwa ajili yake. Ana uwezo wa kufanya yale kwa ajili yake na akapata sifa nyingi. Lakini yule yuko pale kwa niaba ya kuipigania timu. Sio, unanifahamu mwandishi?
Nakuelewa vizuri.
Kwa hiyo Pacome kuna moment unaona kabisa anaweza akapiga akakosa au akapiga akafunga kwa ugumu. Kwa nini ateseke? Anatoa pre-assist au assist, mtu mwingine anafunga. Ashatoka huko Pacome.
Ashatoka huko.
Tushamsifia sana. Kwa hiyo akija Starboy Allan Okello akiwika baridi sio mbaya. Yeah.
Ungekuwa unatoa tuzo ya MVP msimu huu, nipe selections za wachezaji watatu mpaka sasa ambao unaweza kusema wanastahili.
Wa kwanza Feisal Sufi, Feisal Salum Fei Toto.
Bana, mkubali kitambo, long time.
Top top. Faisal anajua sana kutokana na umri wake na mambo anayoyafanya bro, haviendani.
Yaani
Top top performance, afu hajashuka. Yaani Faisal kwanza alivyoingia kwenye ligi ya NBC, the top top performance.
muda mrefu.
Ana kigezo cha kuwa MVP. Wa pili ni Starboy Allan Okello. Ameingia kwenye dirisha dogo, magoli anayomiliki, assist anazomiliki. Ukichukua wachezaji waliosajiliwa dirisha dogo, yeye ndo bora na ndo wa kwanza. Watatu ni Clatous Chota Chama. Kutokana na umri wake na mambo anayoyafanya, ana deserve kuingia kwenye vinyang'anyiro. Wa nne Djigui Diarra, Daka Mishale, screen protector. Ana deserve.
Unajua,
Ana deserve. Kwa sababu kwanza ni golikipa kiongozi.
kiongozi.
Kiongozi ana control temper ya mchezo, anawatuliza, anawaongoza wachezaji, anajua kudaka, ana saves za maana, ana clean sheet nyingi. Ana deserve hata kuwa MVP.
Chome, lile la jana ni goli la Simba.
Lile goli la jana kikanuni ni goli. Kwa sababu refa kaita kati. Unajua bana, kuna kanuni ambazo zinatukaba. Refa ndo mwenye maamuzi ya mwisho.
Ya mwisho.
Kwa refa akiita kati ni goli, lakini ni goli lenye mashaka. Unajua, ngoja nikwambie, marefa wa mpira wa kibongo vibendera mara nyingi wanaangalia tu pigo la penalti, lakini hawaangalii movement. Unajua tumeona penalti nyingi, kuna baadhi ya magolikipa wanatoka nje ya mstari wanaenda kudaka. Nje ya mstari kabisa anaenda kudaka. Tumeona kuna penalti ya I think kama Azam. Aishi Manula alitokaga nje ya mstari akaenda, sijui ni Aishi Manula sijui ni Foba yule, alitokaga nje ya mstari akaenda kudaka. Kwa hiyo marefa nadhani warudi waangalie zile kanuni. Penalti sio kuangalia tu mpigaji amefunga au amekosa. Kuna zile movement, mchezaji akiingia kwenye box kabla mpira hujapigwa, kama likiwa goli inabidi penalti irudiwe. Kama ikiwa sio goli afu yeye akaenda kufunga, ile ni offside. Lakini nadhani hivi vitu marefa hawazingatii. Kwa hiyo lile goli la jana halikupaswa kuwa goli, lakini kwa kuwa refa kaita kati ni goli.
Bana, tumalize bana na Mpanzu. Inakaa kama ana vitu vingi lakini
Mkibi. Shida ya Mpanzu ndio ile niliyokuambia. Shida ya Mpanzu ilikuwa ni Chama tu.
kwa saizi
Mpanzu anafanya kazi kubwa, Chama anapewa sifa kubwa. Chama jana kaumia, man of the match nani?
Mpanzu.
Si Mpanzu eh? Kwa hiyo unaona faida ya Chama kuumia. Chama kaumia jana, man of the match Mpanzu. Kwa hiyo aendelee kuumia na wengine wapate nafasi. Utanielewa tu kidogo kidogo ninachokimaanisha.
Nisiwe na makasiriko.
Usiwe na makasiriko. Chama akiumia kuna wengine wanapata haki zao. Yeah.
Asante sana bana.
Haya, poa.